Mfano, nikimwangalia mtu kama Johari kipindi kile akianza kuigiza, aliingia akionekana kama ni binti mwenye heshima zake, alikuwa anavaa vizuri. Unaweza ukarudisha kumbukumbu nyuma, ukajaribu kumkumbuka Johari ambaye alikuwa anacheza kwenye sinema ile ya Johari Njia Panda, alafu njoo muangalie Johari wa sasa hivi, kama mlevi, anakunywa mapombe ovyo ovyo, anajiachia achia. Urudi kwa mtu kama Shamsa. Mchukue Shamsa wa kipindi kile ndo anaanza sinema na Kanumba na Shamsa huyu wa sasa hivi. Mchukue labda Rose Ndauka muangalie. Yaani kwamba kuna mifano ambayo inaonyesha kwamba Bongo Movie ndo ambayo inawaharibu, ndio ambayo inabadilisha tabia, kwamba ustaa ndo ambao unawahusha, unawahusha. Hiyo ndo nizungumziaje?
Ndio maana nikasema panahitaji darasa, panahitaji semina, semina kubwa tena upande wa dada zetu na hata baadhi ya kaka zetu, panahitaji darasa, panahitaji semina. Bongo Movie sio chanzo cha hicho kitu. Bongo Movie kuna watu hawagusi bangi, kuna watu hawatoki nje, wapo tunawajua hawafanyi mambo ya kipumbavu. Bongo Movie kuna watu wakifika kwake, imefika kwake, mtu anajiheshimu kutokana na sanaa yake, tunawajua wapo, ni baadhi tu, sio wote. Haiwezekani mimi nikawa navuta bangi na wewe uvute bangi, utakuwa umependa tu. Hata nikikupa sina uwezo wa kukataa bwana, ukasema bwana mimi hiyo situmii. Au sio bwana? Lakini nasema kitu kimoja kwamba tulipotea. Mimi hilo nalikubali kwamba tulipotea, tulivamiwa na watu ambao si sahihi katika tasnia ya filamu, na bado kuna watu wanaingia katika tasnia hii sio sahihi kwetu. Kutokana na nini? Hatuna miko, hatuna katiba. Mtu anaamka tu kashindwa huko maisha, hujui tabia zake. Hapa sasa kuna challenge ya kurudisha vile vikundi ambavyo tulikuwa tunamtoa. Kwa mfano, umemtolea mfano mtu kama Johari. Johari amekulia katika kikundi, ni mvurugano tu wa maisha. Mimi nadhani nafikia wakati mtu anasema, unajua ni sawa sawa useme kwamba leo mimi maisha yangu magumu, basi naamua tu bora nife na pombe. Basi ni wewe unakuwa umeamua, sio mimi nimekuwa nimeamua. Mimi mwenyekiti hainihusu. Mimi mwenyekiti nitakuelimisha kadri ya uwezo wangu, nikiona imeshindikana basi nitarudi nyuma kuongea na uongozi kusema huyu mtu sisi inavyoonekana huyu hatufai. Na nitakuwa mwazi kuambia, na nitaita hata conference kuambia jamani, huyu mtu sisi katushinda. Yeah.
Lakini
Steve, umeoa?
Yeah, mimi nimeoa.
Lini?
Nimeanza kuishi naye. Yaani naweza kusema kwa sisi Wakristo, ukiweza kuishi na mtu ndani ya miaka 13, 14 ni mke wako huyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimeanza kuishi na mwanamke nikiwa bado mdogo sana, na mke na watoto wawili, na naishi nao nyumbani.
Samahani, lakini hapa kipindi cha nyuma hapa miezi kama sita mingapi, kuna msanii mmoja alifariki ambaye leo wewe ulikuwa unashirikiana naye. Tulikuona katika zile picha wakati unamwaga, ulikuwa unamwaga kwa hisia sana. Sasa wewe kama kioo cha jamii na mume wa mtu, ile tukio kwa nini ulifanya vile hadharani?
Hisia haikatazwi kwa mtu ambaye ulikuwa naye karibu kikazi, kwa sababu yule binti nimecheza naye Mr. President katika movie yangu, nimecheza naye na movie zangu kama tatu. Ni mtu ambaye alikuwa karibu kwangu, hisia zikatazwi, na sijawahi kufumaniwa naye kusema kwamba mke wangu akawa anajua kwamba huyu mtu nishai kufumaniwa naye nikapoteza uaminifu kwa familia yangu au mke wangu. Kwa hiyo hisia zikatazwi. Niliona nimepoteza pengo kubwa katika kampuni yangu. Ni mtu ambaye tulikuwa tunashauriana naye. Kwa hiyo mimi siwezi nikaacha kukulilia ujuku kwa sababu eti kwamba eti ukaribu wangu mimi na wewe nikaenda kulilia kwenye miembe kiunafiki. Hapana. Lazima mtu mwenye hisia, mtu mwenye ubinadamu, ninapoondokewa na mtu wangu wa karibu, lazima nionyeshe hisia zangu. Usiende kuonyesha hisia zako nje ya, utakuwa hujamtendea marehemu haki. Kwa hiyo mimi nilionyesha hisia zangu.
Nani zangu Steve ni kwamba yule alikuwa ni mke wako karibu kikazi au alikuwa ni mpenzi wako?
Mimi yule alikuwa ni kikazi, nimefanya naye kazi, narudia pale, nimefanya naye kazi nyingi sana. Nimefanya naye kazi nyingi sana, alikuwa ni mtu wangu wa karibu. Na kama ingekuwa ni vingine tofauti ungekuja kugundua, kwa sababu hata familia yangu au mke wangu au ningeona naizalilisha kwa ile niliyoifanyia. Yule nimemlilia kwa sababu ni mtu wa karibu kwangu.
Samani.